Ikiwa ni siku chache toka kutiliana sahihi kwa kati ya serikali ya nchini Uganda na serikali ya Tanzania katika utekelezaji wa mradi mkubwa wa bomba la mafuta kutoka kule nchini Uganda kuja Tanzania, tulikutana na taarifa iliyoripotiwa na kituo cha France 24 kutokea kule nchini Ufaransa kilichohusisha swala hilo la utiaji sahihi wa mkataba huo kati ya Tanzania na Uganda. Taarifa iliyoripotiwa siku ya tarehe 17 ya mwezi wa 9 mwaka 2020 ilisomeka Uganda Tanzania Oil Pipeline Threatened Disaster Environmental Consequences, ya kwamba mradi huu kwa lugha nyepesi ya Kiswahili eti unatishia ama unaweza kuleta maafa katika masuala mazima ya mazingira. Lakini kama ilivyo TanAfrica, tunapokutana na habari kama hizi zinazohusu Tanzania ama bara la Afrika, ni lazima tuingie kimasomaso katika kuwaelimisha Watanzania ili waweze kufahamu nini kilichokuwepo nyuma ya hizi habari zisizokuwa na kichwa wala miguu. Tulipoizamia taarifa hii na tukaisoma, tukagundua ya kwamba mambo yaliyoandikwa humu ni kama hivi ifuatavyo. Na wewe unapotaka kusoma, basi tafadhali pita katika tovuti hiyo ambayo tumeiweka hapo pichani ili uweze kupita na kuangalia na ujue kile kilichoandikwa. Sababu walizoziainisha hapa ni kutokana na ile hali ya kuwahamisha watu kutoka katika maeneo yao ya asili ili kuweza kupisha mradi huo kutokea kule nchini Uganda na kwenda kupewa maeneo mengine. Lakini eneo la pili ni masuala ya malipo ya raia hao wa Uganda kutokea kule walikotoka mwanzo walikokuwa wanaishi na kwenda eneo jingine. Lakini katika eneo jingine walitaja eneo la uharibifu wa mazingira kutokana na mradi huu kufanikishwa. Na wapishi na walioandaa habari hii ni hawa wanajulikana kwa jina la International Federation for Human Rights. Asasi hii ilienda mbali sana na kusema ya kwamba wanataka kuifungulia kesi siku ya tarehe 28 ya mwezi wa 10 mwaka 2020 kampuni ya Total ambayo kwa ushirikiano wa kampuni hiyo ya kutoka Ufaransa pamoja na kampuni nyingine kutoka China ndio watekelezaji wakubwa wa mradi huu. Na kesi hiyo itafunguliwa katika taifa la Ufaransa ya kupinga kuendelea kwa mradi huu, na wakikataa kabisa kampuni hizi zisiendelee kufanya kazi, jambo ambalo hatuoni kama watafanikiwa. Watanzania mtakuwa ni mashahidi wa haki siku chache zilizopita baada ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuapishwa na kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aliahidi kutengeneza na kuusimamia mradi wa Nyerere Hydropower ama uliojulikana kwa jina la Stiegler's Gorge. Utekelezaji wake haukuwa rahisi. Tuliwasikia watu kutoka ndani ya taifa la Tanzania na asasi za aina hii zinazojifanya kupigania mazingira ama haki za kibinadamu, na wao hawakuwa nyuma katika kuhakikisha wanapanua midomo yao na kuzungumza vibaya kuhusiana na utekelezwaji wa mradi huo. Yale yale yaliyojitokeza katika mradi wa Nyerere Hydropower ama Stiegler's Gorge ndiyo haya yanayojitokeza sasa katika mradi huu wa bomba la gesi kutokea kule Uganda kuja Tanzania. Haya yote ni jitihada zinazofanywa na maadui zetu ili kutokutaka Tanzania isiendelee mbele, jambo ambalo tutaweza kuwashinda ikiwa kama tutasimama kwa umoja wetu na tutasema kwa pamoja ya kwamba sasa Tanzania ama Afrika kwanza na mengine yatafuata baadaye. Mwisho, mtayasikia mengi yanayofanana na haya, mtayaona mengi yanayofanana na haya yakipikwa na watu kutokea ndani ya taifa la Tanzania na nje ya mipaka ya taifa la Tanzania. Cha msingi, msiache kuipenda Tanzania, msiache kuijenga Tanzania. Simon Mzwanda, TanAfrica TV.